Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Hii leo Simba wakiwa wapo ugenini huko mkoani Arusha, wakikaribishwa na wagosi wa kaya Coastal Union ya Tanga. Coastal Union kwa siku za hivi karibuni hawajawa kwenye ubora wa hali ya juu, licha ya kukutana na timu kubwa jinsi ambavyo wanakamia, lakini pia wanakwenda kukutana na timu ya Simba ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Klabu ya Simba inakwenda kuwakosa Jonas Gerard Mkude, Luis Miquissone, Chris Mugalu pamoja na Meddie Kagere ambao wanakwenda kukosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo, lakini bado wachezaji waliosalia bado ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kocha Sven van der Broek hii leo amekuja na mfumo wa 4-2-3-1 na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Nambari 1, Aishi Manula, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu. Ea Manula yeye kwa upande wake anapenda kujiita hivyo kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha siku zote ndani ya kikosi cha Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Aishi Manula amekuwa ni chaguo la kwanza, hivyo moja kwa moja hii leo dhidi ya Coastal Union anaendelea kuaminiwa. Lakini pia namba 2, yani beki wa kulia Shomari Kapombe, beki mwenye ubora wa hali ya juu, beki mwenye vitu vyake, beki ambaye amekuwa ni tofauti na mabeki wengine wanaocheza nafasi ya beki wa kulia. Hivyo namba 2 hii leo moja kwa moja anazidi kuaminiwa Shomari Kapombe. Lakini pia namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala, moja ya mabeki wenye ubora wa hali ya juu ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, anazidi kuaminiwa na kocha Sven van der Broek kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivionyesha na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Mohamed Hussein Tshabalala moja kwa moja atacheza namba 3. Lakini pia namba 4 Erasto Edward Nyoni, licha ya kukosa nafasi kwenye michezo kadhaa, timu ya taifa ya Tanzania akaaminiwa na akaonyesha uwezo wa hali ya juu. Kocha Sven van der Broek ameliona hilo, hivyo hii leo moja kwa moja anaanza kwenye kikosi hicho, lakini pia kwenye eneo hilo akisaidiana na Joash Onyango, beki kisiki, beki Mkenya huyu mwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo moja kwa moja anaangaziwa kwenda kuanza kwenye nafasi ya beki namba 5. Kiungo namba 6 Mzamiru Yasin, kiungo mwenye ubora, kiungo mwenye vitu vyake. Wengi wana imani kwamba kiwango chake kipo chini, lakini anapokuwepo kwenye kikosi cha Simba kuna vitu vingi ambavyo anawapa klabu ya Simba, na kocha Sven van der Broek anazidi kumwamini kwenye eneo hilo. Jonas Mkude kukosekana kwake, Mzamiru Yassin anazidi kuaminiwa eneo hilo la namba 6, lakini pia kwenye eneo hilo akisaidiana na Saidi Hamis Ndemla ambaye atacheza kama namba 8 kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Coastal Union. Saidi Ndemla amekuwa anasifika kutokana na mashuti yake ya mbali, hivyo hii leo moja kwa moja atacheza nambari 8. Lakini pia kwenye kiungo mshambuliaji, yani kiungo mchezeshaji ambaye ndiye anakuwa anawalisha zaidi mipira mawinga pamoja na washambuliaji, huyo ni Clatous Chota Chama. Hii leo anaaminiwa kwenye eneo la namba 10. Kiungo huyu ambaye siku za hivi karibuni ameongezewa mkataba na Simba na tayari Clatous Chota Chama yupo Simba mpaka mwaka 2023. Hivyo moja kwa moja atacheza namba 10. Lakini pia winga wa kulia, yani namba 7, Hassan Dilunga. Hassan Dilunga siku za hivi karibuni amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Hata alipoingia kwenye mchezo dhidi ya Yanga alionyesha kiwango chenye ubora wa hali ya juu. Hivyo Sven van der Broek anazidi kumwamini Hassan Dilunga kwenye eneo hilo la winga wa kulia.
Lakini pia winga wa kushoto ni Bernard Morrison. Alikuwa kwenye kifungo lakini kifungo chake kimekwisha na sasa yupo huru kuitumikia klabu yake ambayo anaipenda kutoka moyoni. Huyu Bernard Morrison anaendelea kuonyesha makeke yake, lakini hii leo moja kwa moja kocha Sven van der Broek anamwamini kwenye eneo la winga wa kushoto. Bernard Morrison michezo kadhaa hakuweza kuhusika kutokana na shutuma ya kumpiga ngumi Juma Nyoso. Hivyo hii leo moja kwa moja anarudi kunako kikosini, huenda akawathibitishia mashabiki kwamba bado yupo kwenye ubora na ana vitu vingi ambavyo kwa upande wake anaweza akavifanya na akawaaminisha zaidi wale ambao walikuwa kwamba kwa sasa wanamuona kiwango chake kipo chini. Hivyo hii leo moja kwa moja Sven van der Broek anamwamini kwenye eneo la winga wa kushoto. Lakini pia mshambuliaji namba 9 John Raphael Bocco, mshambuliaji tegemezi ndani ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia ndani ya Simba. Hivyo hii leo moja kwa moja kwenye eneo la mshambuliaji namba 9 anaaminiwa moja kwa moja, kwani yupo peke yake pamoja na Charles Ilanfya. Lakini pia kwa upande wa Charles Ilanfya amekuwa hajaonyesha uwezo wa hali ya juu, hivyo John Raphael Bocco anaaminiwa moja kwa moja kucheza kwenye eneo la ushambuliaji ambalo siku zote amekuwa analitumikia vyema kunako klabu ya Simba. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Coastal Union ya Tanga kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Nirejee kikosi usikilize kwa umakini. Nambari 1 Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Joash Onyango, nambari 5 Erasto Nyoni, nambari 6 Mzamiru Yassin, nambari 7 Hassan Dilunga, nambari 8 Saidi Ndemla, nambari 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Clatous Chota Chama, nambari 11 mzee wa kuchetua Bernard Morrison. Je, kwa kikosi hiki una maoni gani? Simba watatoboa kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Coastal Union au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.